Dozen Selection.
Bana, inabidi ujiandae au sio?
Hey. Mm.
Ali,
Nimeona kuna tagline moja ama mstari mmoja zunguka zunguka hivi.
yeah.
Kariakoo hamna mshamba. Nini?
Yeah.
Mshamba hamna.
Kwenye hiyo hiyo kwenye hiyo ngoma
Kwenye page ya Kiba naiona hiyo line inasemaje?
Ushamba mwiko kwa mtoto wa Kariakoo.
Ushamba mwiko kwa watoto wa Kariakoo.
eh,
Inamaanisha nini? What is that?
Sio washamba, sisi sio washamba kabisa.
Kariakoo.
Mji ulianza kuexpand pale yani. Yaani umeanza kunyanyuka ukatambaa, watu ndio ushangaa sehemu zingine zikaanza kwa sababu kila mtu alikuwa anaenda Kariakoo. Yeah.
Kwani ukisema unaenda town unaelekea wapi?
Kila mtu alikuwa anaenda Kariakoo.
Unajua.
Utakuwa ni Kariakoo, posta posta nini maeneo hayo.
Yeah.
So mtoto wa Kariakoo Alikiba tuko naye leo ndani ya Double XL na yuko na habari nzuri kwa wote ambao mnasikiliza radio right now. Of course.
So Adam, niruhusu kabla hatujaendelea kupiga story na Alikiba niwakumbushe.
Niruhusu kwanza mimi niwakumbushe washikaji kwamba
Basi niruhusuni mimi wachafu wa roho ndo akina nani hao Alikiba?
Niruhusu mimi nikwambie.
Basi mniruhusu pia mimi.
Au basi mimi nawazimia mic najiruhusu mwenyewe.
Kila mtu anakuruhusu.
of course tuko na Alikiba kama ambavyo nimekuambia mwanzo, na jamani legendary kwa sababu ana nyimbo nyingi ni hit songs kibao na watu wengi wanazipenda. Unataka kumuuliza Alikiba kama anatumia si ana wife ama kwenye kupanga familia sometime mnaweza mkamua bwana
Kwenye upangaji wa familia pia.
Hapo mnamsemea sasa, yeye mwenyewe hajaongea bado au?
hivi Kiba ukiwa umeoa kwa unaweza kutumia condom?
Hairuhusiwi.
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 Umeona jibu lake sasa ndio hilo.
Kama mko tayari labda kutengeneza hivi, ikiwa siku za interview kama hivi, ukiwa unakuja kwenye interview uaga kuna swali ambalo unasema da, sitaki swali hili waniulize, yani sitaki kabisa ni waguse ngo hii, au unakuja huko free tu chochote mtu anaweza kuuliza.
Eh? Sisi dini yetu hairuhusiwi. Yeah. Niko free kabisa.
Safi sana. Mediocre ni kitu gani na kwa nini umekuja na hiyo?
Mediocre ni kutokana tu na unajua unapokaa unatengeneza mziki nini, unafikiria ideas. Unajua huwezi kuanza tu kama hujaanza kujenga, huwezi kujenga tu kama hujaanza na ramani. Lazima ufikirie ndio nataka nijenge kitu lakini naanzaje? Umeelewa? Kwa idea ya mediocre imekuja tu baada ya kuona tu vitu vinatokea, vitu vingi, alafu mambo mengi yanaongeleka na vitu kama hizo, mimi nikaona that's so mediocre.
Umeona bana King, unajua paka King amue kusema, umeona bana,
Umeelewa? So yani
Ndo maana.
that's so mediocre.
so it was just for fun. Nilikuwa nimekaa nasikiza muziki nini, beats zilikuwa nyingi katika kompyuta pale, tukawa tunafanya fanya, basi ikatokea. Yeah, lakini pia nilirekodi nikawa nimeiacha nini. Tukawa na muda huu tuko lose lose nini tutoe tu.
Ina muda gani toka umerekodi?
Haina muda mrefu sana.
Haina muda mrefu. Na
You're so hot.
Wewe.
Bado hot ile, bado.
bado hot.
Bado ya moto.
So before huja release hii ngoma kukawa kuna hizo kama vitiza tiza kama ndo hivyo wajanja hao, hamna mshamba Kariakoo, wachafu wa roho, watu wamechafuka.
Watu wamechafukwa rohoni. Kina nani hao?
Ulikuwa wamaanisha nini kwenye hizi teaser?
Ni moja ya mistari ambayo iko katika nyimbo. That's why nimeweza kutizi watu kwa style hiyo.
Okay.
Lakini kila kitu kina make sense.
Kila kitu mo ndani.
Kila kitu kina make sense, yes.
So story sasa huko social media pamechafuka jamani, King kazungumza, King kazungumza, tujamzoea Alikiba bana kuongea, basi atakuwa kweli huyu kakasirishwa huyu. So kuna any story behind kwenye hii ngoma?
No, no, there's no. Lakini unajua what I believe ni kwamba kila mtu amejibrand vile wewe alivyokuwa anajibrand na watu wamempokea vile wewe alipopokelewa.
Sure.
So basi mimi naona kama watu wakae hivyo, tusiingiliane katika unaelewa, kwa sababu sasa kila mtu anataka kuwa king yeye, kwa sababu king is always there.
Unajua
You know.
You get it?
Igwe, Igwe.
King is always there. Kuna watu walijiita maraisi, kuna watu walijiita wengine makomando, kuna wengine walijiita vitu vingi sana. Kwa hivyo stick to what you are. Umeelewa? Kwa hivyo yani ile kitendo cha kufanya mnani vitu fulani hapana. Unajua hata rais nani mfalme akilala, watu wanajua amelala.
Yeah.
Mfalme kalala sahi.
Umeona bana.
Na anakuwaga mmoja mpaka afe.
Kwa hiyo King is here, au sio mediocre?
King is here.
He's always there. He's here to stay.
Sasa huyu king wa mafundo ni king wa aina gani huyu?
Kuna watu wanatakaga ukingo wa mafundo. Unajua muda mwingine kuna watu wanafanya vitu vingi sana. Wanafanya vitu vingi sana. Yaani wewe kubali tu vitu vingi.
Mami, hii ngoma utakuwa mshaisikia eh?
Wewe mafundo uyajui. Unajua kuta mavitambaa yamefungwa fungwa nini, unashangaa mara sijui ametupwa hapa au mtu kavaa sehemu.
Mafundo.
Utashangaa yani hivyo, yani kuna vitu fulani vinakuwa vinakaa kaa tu.
Kwa so kuna watu wanaojiita making mara nyingi wana hayo
Mafundo fundo.
Hapana, hapana.
mafundo.
Kuna watu wanatamani kuwa hivyo. Unanielewa? The wish, lakini wanatumia njia nyingi sana.
Oh. Du.
Hapo anazungumzia mambo kwa waganga nini, kujipiga mafundo fundo, makamba kamba nini.
Piga hata mafundo fulani hivi ili mradi awe tunalazimisha watu bwana ndo mie. Kumbe sio wewe.
Umeelewa mami?
Adamu utafikiri unajua kwa leo mafundo fundo.
Kiba, King is here. King is here to stay.
King is here.
Afu is here to express, kutoa kile ambacho
Anacho.
Asa noma noma
mami.
Ndo ugali huo.
noma. James Turupa Turupa iko hapa, lakini mami alikuwa na maswali mengi sana kwa Ali na mimi nilikuwa nimeruhusu leo mimi timekeeper, kazi yangu kupiga matangazo na hivyo yani umeona na
Yeah. Ah. Oh yeah.
Yeah, of course, story kubwa ni mediocre, na mediocre kwa haraka haraka ni neno ambalo lina maana tafsiri ni kama ujinga, ni mtu mjinga mjinga, mshamba mshamba, you know, na tafsiri nyingine nyingine nyingi tu. Ali mwenyewe amejaribu hapa kuelezea kidogo na nini, story mbili tatu kile ambacho amekizungumza, track tu wote tumeisikiliza na vitu kama hivyo. Video yake soon unaenda kuitazama Clouds TV muda si mrefu, X premiere inakuwa premiere da kupitia Clouds TV.
show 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 show. Show show.
Siku za nyuma pia tumeona Baba Kian, maana hata pale mwanzoni kabisa intro ya ngoma niite AliKiba Baba Kian. Speaking of Mama Kian, naona mapenzi yamerudi shata shata.
Yalienda.
Shata shata.
Ndio nilikuwa nataka kusema hivyo hivyo.
Mimi nataka nimchane, nitageuka sudi hapa.
Shata shata. Na AliKiba, na vipi kuhusiana na watu wamefurahi, of course watu wengi wamefurahi kuona wewe na your wife.
Vipi? Mami vipi? No, sure, alikuwepo tu pale pale siku zote.
Alikuwa hapo siku zote. Kwa hiyo labda ni mapicha tu labda ndo au yes, na watu wamesema Ali amekuwa tofauti kidogo this time.
Wewe unafikiria hivyo? Au kwa sababu mmeona.
Picha kama zote. Kuna ambacho kimeongezeka.
Nataka update.
Mami, mami.
Mami anataka updates.
Huh?
Updates kidogo of course kwa mashabiki ambao wanaipenda family.
Tuko vile vile tu fresh. Tuko vile vile fresh.
Mpo vizuri na
Siku zote nilikuwa nawaambia lakini nilikuwa muamini.
tulikuwa tuamini, yes. So picha zimetupa confirmation.
Tuko vile vile.
So na mama sasa hivi makazi kabisa ni hapa. So zile watu walikuwa wanasema dakika sifuri Mombasa, sijui Kenya karudi. So sasa hivi ni pase pase Bongo 255.
Sasa kwa nini nakwambia nakaa wapi? Natakaje?
Pase pase nyumbani sasa hivi.
Hamna, kawaida tu. Mke wangu popote anapotaka kukaa atakaa.
Nice.
Yeah.
Nice, nice.
Yeah.
Na Kian amekuwa, huenda kuna habari yoyote tutaitarajia siku za karibuni, maana siku hizi mpango ni back to back.
Yeah, alhamdulillah. Mtoto wako na kwangu yupi mkubwa?
Eh bana, big shout sana kwa AliKiba by the way, unaona? Mimi nilichokipenda kwa AliKiba ni acha mambo ya ushilawawi tena mwachia mami, sawa?
Ah.
Ni ile kumwamini producer KTP, mi producer ambaye namfahamu ni
Oh yeah.
Yeah.
producer tu upcoming na nini anapiga ngoma ila sijui ilikuwaje.
Yeah.
Sasa ile beat uliipataje? Alileta ile beat studio kwako au ilikufikia vipi?
Yeah, aliniletea nyumbani. Aliniletea nyumbani kwa sababu ilibidi nimtafute.
Okay. Sure.
Nikaona jamaa ambaye alikuwa anafanya tu muziki, kuna style fulani ambao wanafanyaga na Wanyabi wale.
Bwana we noma.
Jamaa ana talent sana. Kwa hivyo ana idea fulani tofauti tofauti na nini, unajua lazima uwe unique watu waweze kupenda.
Sure.
Unaelewa? Watu wengine wanasikia, ah bwana huyu mbona anajiweka vibaya vibaya? Labda ndio the way anavyotakiwa awe ili muone. Ndio umemuona sasa. Umeelewa? Kuna wale wanawake wanakuwa weusi lakini kuna makeup zao jinsi wanavyozi apply tofauti na wengine.
Noma sana. Sure.
Sasa vile anavyoona hivi ndio utamuona, umeelewa?
Ndo namuona
Uzuri wake, kila mtu ana uzuri yani. Kila mtu ana uzuri in nature.
Very true. Very true.
So yeah, jamaa yuko unique.
Tapendwa askofu bwana.
Unasema?
Jamaa yuko unique, so
Kwamba weusi wa askofu,
nimependa kazi yake.
Nice, nice.
Yeah.
Bana, big shout sana kwa KTP by the way. James Tupa Tupa.
Bana, hii mediocre kama ingekuwa ni timu ya mpira wa miguu ingekuwa timu gani?
Da.
kwamba ni timu ambayo ina ujinga ujinga mwingi,
Sitaki.
Ah, unajua mami, mediocre ni kitu cha kawaida.
Utukome anga
ni kitu cha kawaida.
Yeah, yani akistui yani.
Da, bwana sitaki usinitie katika yani unasema bongo ama wapi?
Hata mbele
Bongo sasa mzee wangu.
Ah, hapo siwezi kusema bwana.
nini?
Sitaki kuniletea balaa rafiki yangu.
Sawa mbele. Sawa mbele.
Yaani sasa hivi mtu akikwambia mediocre tu inafafanua vitu vingi. Inaonekana wewe kiazi, wewe unafunga funga mafundo.
Ehe.
Yaani wewe nini? Yaani wewe upendi maendeleo ya watu.
Mtu akukunja sana.
Yaani wewe upo, yaani unajifanya kama wewe ndio wewe afu sio wewe.
We.
Umeona? Kwa hivyo yani
Unajua kuna mengine ndo unafanya kuyaongezea ongezea hapa muda unaozidi kwenda.
Ah, na ndo swali ndo maana limenani.
anapenda umbea huyu.
Sawa.
Kwa hivyo ndio hivyo yani. Yaani siwezi nini timu yote hapa. Unajua mpira tofauti na hichi kitu tunachokizungumzia.
Yeah, sure.
Mpira inahitaji ni morali. Umeelewa? Kuna siku nyingine unakaa unajisikia kula pizza. Umeelewa? Na kwenye mpira vile vile kila mtu anaamka na morali yake yani. Ukiwa non morali itakuwa issue yani. Umeelewa? Yeah.
Sure. Sawa.